Niwaambie, it's time for change. Wacha wanasiasa wakuje wauze sera. Utajua huyu anaweza, huyu hawezi. It's not about money. Mimi nakwambia huyo mtu in 5 years umekaa, anajua venye unaishi, anajua venye unakula. Ajui, labda umefungiwa nyumba anajua. Hashiki simu. Kwa hivyo hii pesa ndogo ndogo isiwasumbue. Sasa hii we are going about development. Wacheni tuende tutafute watu ambaye watatufanyia maendeleo. Mambo ya kazi, hakuna kazi kwa sababu gani? Watu ambaye mna elect kwa sababu waliwachagua na pesa, wanaenda wanatafuta watu ushago wanawaleta wanawaandika kazi. Leo hii county ya Nairobi iliandika vijana wa Kanjo. Mimi sijakutana na kijana wa Korogocho hata mmoja, kijana wa Maborongo hata mmoja. Hizo nafasi zote zilichukuliwa na zikauzwa. Sawa sawa. Kwa hivyo tunataka tujipange. Siasa ni akili peke yake tu. Akikuja na hiyo pesa yake, kula hiyo pesa. Ukikula hiyo pesa hawezi kuuliza swali. Na kuuliza swali gani? Yeye alikuja kuonga mtu kwa nini? Siasa si kuonga mtu, ni sera. Sawa sawa. Kwa hivyo wamama, mimi nataka niwaombe. Hii siasa ya 2022 wakikuja wapigeni makofi kabisa. Lakini wewe jua ule mtu ambaye ataokoa maisha ya watu ni mgani. Sawa sawa. Ya mwisho, nimeona vijana wanafanya kazi mzuri hapa. Hata mimi Matakwei Mobimba, mimi niko na foundation yangu pia. Mimi hata mimi naweza nunua miti 500 nilete hapa na tupande hapa, si ndio? Kwa hivyo hiyo mimi nitapanga. Na mimi pia na support vijana. Na mimi sipeani pesa kwa sababu mimi Matakwei sina pesa. Mimi kwa siasa yangu sifanyi masiasa ya pesa. Mimi na deal na youth groups, nikikuta na name kuna shida fulani, hatuna dashboard, hatuna whatever, nanunua naleta. Nikienda kwa wamama wa chama, natafuta wamama ambao wana save pesa, wanaweka pesa mzuri, wanakuja watuambia Matakwei Mobimba, sisi tumesave 1 million. Mimi naongeza yangu hapo juu. Hapo tutasaidiana na wamama, sawa sawa. Kwa hivyo 2022 be careful. Na vijana, hii mambo ya kutumiwa lazima tuache. Hawa wanasiasa wakikuja, inafaa tuwaambie wakae mbali. Wengi wao hata wakae hizi maarea, wanakaa far from this place. Kwa hivyo lazima tukae makini na amani lazima ikue. Mimi kama Matakwei ukinijibisha, na mimi ni mwanasiasa, ukinijibisha kwa mdomo tutapigana kwa mdomo. Ukinijibisha kwa ngumi, sitaambia kijana tienda piga ule, wacha tukuje tupigane wewe na wewe hapo live. Ndio watu waheshimiane, si ndio? Ukituma kijana ya mtu, haki ya Mungu aende uliwe, utakuwa na amani. Ukituma kijana ya mtu aende ashikwe, aende akae jela, aitishwe 200,000, utakaa na amani. Kwa hivyo mimi ningeomba tuweke amani Ruaraka, tukue na peace. Wale wanasiasa wanakuja, wakuje wauze sera polepole na si kuchochea vijana. Asanteni sana na Mungu awabariki.